Katika kuelekea kilele cha wiki ya Simba Day Agasti 6 mwaka huu, ambapo maadhimisho yake yatafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa makao makuu ya nchi, unyama umeendelea kuwa mwingi kwa mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Salumu Ali ni katibu wa tawi la Simba makao makuu ambaye amewapongeza mashabiki wa Young Africans waliojitokeza kuchangia damu, ambapo amesema jambo la uchangiaji wa damu ni la Watanzania wote na haijalishi wewe ni shabiki wa Simba au wa Yanga.
La uchangiaji damu hapa Machinga Complex. Tunashukuru mwitikio ni mkubwa kama ilivyokuwa taifa. Kwa hivyo hatuna la kusema zaidi ya kuwashukuru watu waliojitoa kwa moyo wao wote kuweza kusaidia ndugu na jamaa, hasa wale usiowajua, kwa sababu damu tunaichanga, lakini inaenda kuwasaidia ndugu zetu wengine ambao hawajawa mentioned kwamba ni nani na nani na nani. Huo ni moyo wa pekee kabisa. Tunawashukuru sana sana sana. Pia tunawashukuru na wadau wa Clouds Media Group kwa kuweza kutusaidia katika ku pressurize watu waje. Watu wametokea, watu ni wengi, kwa hivyo inshallah tarehe 6 tukutane Lupaso.
Malengo yenu ilikuwa ni kuchangia chupa ngapi?
Nikisema tulikuwa tuna malengo ya kuchangia chupa ngapi nitakuwa naongopa. Lengo letu tuchangie damu kwa wingi kadri tuwezavyo, hata zingepitiliza idadi yao ambao wao walijiwekea, lakini sisi tulikuwa tunataka tutoe tu, kwa sababu hii ni uhai, haijawahi kutosha. Nilikuwa naongea na viongozi wao kwamba kuna takwimu kwamba damu inahitaji kiasi gani, wakasema uhitaji ni mwingi sana na kila mwaka huwa bado hawafikii vile vigezo. Kwa hiyo kwa fursa hii nitoe rai kuwahamasisha wadau wote Tanzania wajitokeze kwa wingi popote katika hospitali za afya mkoa, za kanda, za wilaya kuchangia damu. Changia damu kuokoa maisha ya wapendao na binadamu kwa ujumla.
Tumeona kuna watani zenu wamekuja na wao kuchangia damu.
Naam.
Mmewashawishi kwa kiasi gani mpaka na wao wameweza kufika maeneo haya kuchangia damu?
Hii inaonyesha kabisa kwamba mpira sio uadui, huu ni utani kama alivyosema kiongozi wetu Rais wa heshima Bwana Mo kwamba ifikie hatua Simba na Yanga isiwe uadui. Simba na Yanga iwe ni utani kama Muhaya na Mchaga, nani na nani, yani iishie tuko na utani, lakini katika mambo mengine tuweze kusaidiana. Na hii haikuanza leo tu, ilianza toka zama huko nyuma. Msiba ukitokea Simba wanaoshika watu wa Yanga, msiba ukitokea Yanga wanaoshika watu wa Simba. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi, na tunashukuru kwa wale watani ambao wana akili timamu wamejitokeza leo. Tunashukuru sana, na hili ni deni kwetu kwa shughuli zao pia zikitokea kadhalika, wasite kutualika na tutafika kadri tutakavyojaliwa.
Kwa Dodoma nyinyi ndio tawi kubwa.
Ndio.
Labda mmejipangaje kuelekea Dar es Salaam sasa siku ya tarehe 6?
Naam.
Tena kuna watu wangapi wanaotarajiwa kwenda?
Mpaka hivi sasa watu ni 120 ambao wanatakiwa kwenda Dar es Salaam. Hilo ni tawi la Simba Sports Club mji mkuu Dodoma. Tunatoa basi na kosta mbili, na pia kuna baadhi ya matawi mengine kama Friends of Simba wanatoa nao kosta. Kuna matawi mengine kadha wa kadha ambayo yanatoa magari. Kwa hiyo kimsingi tunaenda Dar es Salaam watu sio chini ya 200 kutoka Dodoma. Nashukuru sana.
Nimezungumza pia na baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza kuchangia damu siku ya leo, na hapa wanaeleza furaha yao mara baada ya kuchangia damu inayokwenda kuwasaidia Watanzania wenzao.
Simba Day hii imekuwa ni sadaka kwetu kwa wanasimba kwenda kuchangia damu. Hii imekuwa ni kama tendo la ibada kwenda kuwasaidia watu wengine kule ambako kuna ajali zinatokea, inahitajika damu kwa haraka haraka.
Kwa majina naitwa Majaliwa Kabwali. Ni moja ya hamasa tu ambayo nimeona wana Simba wameweka hamasa nzuri na mimi nikaona nije kuwa support.
Sio kawaida hata kama hamasa inakuwepo, sio kawaida.
Unajua mpira sio ugomvi. Mpira ni furaha, amani na nini. Kwa hiyo na mimi nimechukulia ile amani walionao wenzangu ikabidi nije ni wasupport. Huwa tuna kawaida hiyo, tunasapotiana kwa kila kitu. Kwa hiyo leo imetokea hapa wakaja wakaniambia kuna moja mbili tatu pale, nikamwambia sio mbaya. Nikaja tukaja nao wote wana Simba tukaja kuchangia damu.
Naona wakifanya vizuri kwa sababu unajua usajili ni jambo lingine na mchezaji kuperform ni swala lingine. Wanaweza kwa mfanya usajili afu mwisho wa siku ikaya yale yaliyotokea kama msimu uliopita. Wanaweza kwa mfanya usajili huo ikaja ikawafanyaje wakafanya vizuri, lakini nawaona wanakwenda kufanya vizuri. Yeah.
Kwa upande wenu Yanga?
Sisi Yanga kwa kweli tumefanya usajili, tumefanya kama maboresho. Naona tunakwenda kufanya vizuri pia. Kwa sababu tumeondokewa na mwalimu, tumeondokewa na wachezaji muhimu, lakini bado hatujajua inakuwaje kwa sababu mpira unapojua ule muungano kidogo umetoka, kocha hayupo, kocha kaingia kocha mpya. Kwa hiyo tunasubiri tuone itakuwaje.
Sawa, kwa wananchi wa kawaida wa Tanzania, inaweza kuwa sio mashabiki wa mpira au ni mashabiki wa mpira, unawaambia nini kuhusiana na hiki ambacho kinafanywa na Simba, lakini pia Yanga mmekuwa mnakifanya kwenye uchangiaji wa damu?
Naam. Naam. Mimi ninachowaambia ni kwamba wajitokeze wasapoti michezo. Sawa, waje wafanye mchezo, yani moja ni burudani moja nzuri. Sawa. Kwa hiyo nawaomba wajitokeze, tuungane, tufanye kama hivyo wanavyofanya Simba. Ni kitu kimoja kizuri sana.
Kwa upande wake, afisa mhamasishaji kutoka Damu Salama Bernardo Madeha amewaomba Watanzania wote kuendelea kuchangia damu kwa wingi kwa lengo la kuokoa maisha.
Kwa majina naitwa Bernardino Meda, ni afisa uhamasishaji mpango wa taifa Damu Salama kanda ya kati. Kwa mfumo wa Damu Salama kanda ya kati tunaongelea mkoa wa Dodoma, Singida pamoja na Iringa, ndio mikoa ambayo tumepewa jukumu la kutoa elimu kwa umma, kukusanya damu pamoja na kupima damu zote ambazo zinaenda kwa wagonjwa kwa ajili ya kuweza kuwanusuru. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwitikio kwa kanda ya kati umekuwa ni mzuri. Tumepata ushirikiano kutoka kwenye taasisi za dini, taasisi za elimu, majeshi, maeneo ya wazi, lakini kikubwa zaidi tunachokiona kwa sasa hivi ni mwamko wa hizi klabu kubwa za Tanzania, sasa Simba na Yanga, katika kuelekea kwenye shughuli zao za kuzindua timu zao rasmi. Wamekuwa na desturi ya kushirikiana nasi kutoa huduma katika jamii, lakini kikubwa zaidi kuweza kuchangia damu. Na leo wametuita hapa tukiwa Machinga Complex kwa jiji Dodoma kwa kuweza kushirikiana nasi kuweza kuchangia damu. Kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu ni kuweza kurudisha shukrani katika jamii, lakini pia wahitaji ni wengi sana. Inaweza kuwa kuna yatima, kuna wagonjwa, lakini kikubwa zaidi kuna wahudumu, kuna wahitaji zaidi ambao kwa mfano wanahitaji kuongezewa damu. Tiba ya damu ni damu yenyewe, lakini damu haina kiwanda popote pale utakapokwenda duniani. Ndio maana tunapofanya hivi kwa kushirikiana na wadau wote, si lazima uwe mwana Simba, si lazima uwe mwana Yanga, lakini kama binadamu yeyote ile dunia nzima na Tanzania nzima, tukishirikiana kwa pamoja, tukachangia damu kwa pamoja, maana yake damu hizo zinaweza kutunyanyua sisi wenyewe, kwa sababu sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo tushukuru tu kwamba klabu ya Simba kuweza kufanya hiki, na sisi tunashukuru zaidi kama Damu Salama kanda ya kati chini ya Wizara ya Afya, maanake tuna uhakika kesho na kesho kutwa Mtanzania yeyote, binadamu yeyote akiwa kwetu hapa kanyanyuka akarudi nyumbani, basi damu hizi zinaweza kuwanyanyua na wakarudi majumbani.
Labda wamekuwa wanafanya hivi kipindi cha wiki ya mwananchi, lakini pia si kipindi cha Simba Day. Na lipi la kuwaambia sasa hili jambo liwe la muendelezo?
Yes. Kitaalamu tunasema mwanaume anaweza kuchangia damu baada ya kupita miezi 3 na mwanamke anaweza kuchangia damu baada ya kupita miezi 4 akikidhi vile vigezo vingine. Maanake tukijenga tendency ya kuweza kuchangia damu mara kwa mara, tutaweza kusaidia watu wengi sana, kwa sababu mwanaume anaweza kuchangia damu mara 4 kwa mwaka na mwanamama anaweza kuchangia damu mara 3 kwa mwaka. Na hii yote tukiweza kulibeba wote, si lazima uwe na vigezo vya kuweza kuchangia damu. Ukiwa balozi wa kuhamasisha wenzako kuweza kuchangia damu, ukiwa unatoa elimu, maanake mwandishi wa habari, kuna watu wako ambao wako chini yako, ambao wako wanakufuatilia wewe. Ukitoa tu elimu, sio lazima uweze kuchangia damu wewe mwenyewe. Tayari kuna Watanzania wengi ambao watakuwa wanyanyua na wakarudi manyumbani. Shehe akiwa msikitini, padri akiwa kanisani, mwanasiasa akiwa kwenye jukwaa, wote tukapaza sauti na tukawa mabalozi wachangiaji wa damu, tukatoa elimu wote kwa pamoja, Tanzania itakuwa salama, kanda kati itakuwa salama na Dodoma itakuwa salama, na hatimaye hatutapoteza ndugu yoyote kwa sababu ya kukosa damu.
Sawa, labda malengo walipowaletea wana Simba ilikuwa ni kupata
Ya tulivyoongea nao walisema wamejiorganize kama wanachama sio pungua 50. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu zoezi linaendelea vizuri na wanazidi kuitana, wanaendelea kuja. Wengine walikuwa kwenye majukumu yao. Baada ya kuongea kiongozi wao amesema wako njiani, wanaendelea kuja. Tuna imani kwamba malengo yanaweza yakatimia mpaka kufikia jioni hizo chupa 50 na kuendelea, huenda na tuweze tukazidi hapo, tutakuwa tumeshachangia damu ya kutosha. Asante sana ndugu mtangazaji.